Waandishi wa habari, tumeitana katika siku nyingine. Sauti. Ndugu waandishi wa habari, tumeitana katika siku nyingine. Kama ambavyo mnafahamu, sisi na ninyi ni wadau. Nyinyi ndio spika yetu, kiunganishi chetu na jamii. Tumeitana kwa lengo la kuangazia tukio kubwa la kisiasa lililotokea kwenye taifa letu katika masiku machache yaliyopita na linaloendelea. Mswada huu umesomwa kwa mara ya kwanza bungeni, lakini turejee kumbukumbu kidogo, kwa sababu nyinyi ni wadau, mtakumbuka katika masiku yaliyopita tuliitana hapa tukipinga mswada huo wa sheria kwamba mchakato wake haukuwa umehusisha wadau, kama mnakumbuka. Wengine naona hapa tulikuwa pamoja, na tukamtaka msajili wa vyama vya siasa kabla ya mswada haujaenda bungeni aurejeshe kwetu tuupitie, ima tutoe maoni kwa jinsi ambavyo tutakavyoona inafaa ili sheria ile iwe bora. Msajili aliitikia hilo, alituletea kila chama bango kitita, tukapitia, tukatoa maoni. Lakini katika masiku haya kumekuwa na jambo ambalo sisi tunaona tuliweke sawa sawa. Kumekuwa na upotoshwaji mkubwa kwetu sisi wanasiasa, lakini pia kwenye jamii. Kuna watu wanasema kwamba sheria hii ni jambo jipya limeibuka leo ama limetengenezwa leo. Sasa nataka tuseme kwamba mchakato wa sheria hii namba 5 ulianza mwaka 2013. Kikao cha kwanza tulikaa cha wanasiasa. Kwanza tuliletewa barua za kutoa maoni ya maboresho ya sheria, tukapeleka. Yalipokusanywa yale maoni ya maboresho ya sheria, tukakaa kikao cha kwanza. Kikao kile kilipoonekana kwamba maoni ni mengi, tukaunda kamati. Kamati nakumbuka ilikuwa watu 7. Na mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki, Mheshimiwa John Lifa Chipaka, ndio alikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati. Makamu mwenyekiti alikuwa ni Mheshimiwa Anthony Komu. Na secretary alikuwa dada yetu mmoja anaitwa Etang, na wajumbe wengine walikuwemo. Kamati ile ikachakata yale maoni. Ilipochakata yale maoni, ikatuletea kwenye kikao kingine. Kikao hicho kilihusisha vyama vya siasa na asasi za kiraia kwa maana ya wadau, Jukwaa la Katiba na nani na nani walikuwepo pale. Tukajadili, tukachakata tena, tukaboresha tulivyoona inafaa. Mchakato ule ukaenda kwenye baraza la vyama vya siasa na wao wakakaa. Sasa kule kwenye baraza la vyama vya siasa, wakati huo tulikuwa tunakwenda kupindukia mwaka 2014, kukawa kuna mchakato wa katiba mpya kama mnakumbuka. Sisi tukamshauri msajili, tunaomba hii sheria sasa isiende bungeni, ambayo ilikusudiwa kwenda kwenye bunge la mwezi Aprili 2014, huo mswada. Tukamshauri msajili, mswada huu usiende bungeni, tusubiri tupishe mchakato wa katiba mpya. Pengine katiba mpya inaweza kuja kujibu yale yote ambayo tunayadai ama tumeyatolea maoni kwenye mapendekezo yetu ya maboresho ya sheria namba 5. Kwa hiyo ikawekwa pembeni, tuliweka msimamo mkali sana nakumbuka wakati ule. Mpaka ikafika sehemu tukagombana na msajili kwamba una wa maslahi gani na nini, tukaweka pembeni.
Sheria ile kweli haikwenda bunge la pili, ikapisha mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba ukaenda ukafika mwisho, kama tunavyojua haukufika kwenye makusudio yale ambayo sote tulikuwa tunayatarajia. Maana yake umekwama mchakato wa katiba. Sasa baadaye msajili akaona ule mswada sasa ufufue, urudi kwenye pipeline, kwa sababu mchakato wa katiba umekwama. Hapa ndipo kuna contradiction. Kuna watu ambao wanasema jambo hili ni jipya kabisa, kwamba ndio limetokea sasa, halijawahi kuwapo, lakini tunasema kwamba jambo hili la muda mrefu na lilikuwepo. Sasa basi, msajili wakati anafufua yale maoni yetu au hiyo rasimu ya sheria namba 5, wengi walikuwa wamesahau. Kwa hiyo tuliona kama jambo jipya, na ndio maana tuliwaita hapa tukalalamika sana kwamba msajili anafanya maamuzi bila kushirikisha wadau, lakini akatukumbusha tu kwamba nitawapa bango kitita. Alipotuletea akatuletea yale yale maoni yetu tuliyokuwa tumeyatoa. Sasa mswada umekwenda bungeni, mswada umekwenda bungeni, mswada umesomwa bungeni. Ule mswada katika wote hao ambao unawasikia wanalalamika, walio wengi hawajauona. Na subiri tupewe mswada, kitakaa kila chama kuupitia, lakini pia tutakaa kama umoja wetu huu kupitia, tutaangalia kama kwenye huo mswada kuna mambo ambayo yameingia ambayo hatukuyatolea maoni, tutawaita, tutasema. Na kama kuna mambo ambayo bado yanahitaji maboresho, kwa sababu mswada utakaporudi tafasiri yake ni kwamba maboresho bado yataendelea kupokelewa. Tutaandaa maboresho ya hiyo sheria, tutaandaa maoni ya hiyo sheria, na nafikiri wakati huo itakuwa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria inasimamia, tutapeleka hayo maoni yetu. Lakini kwa sasa sisi tunaamini kupinga huo mswada, kuupigia kelele mswada ambao wengi wao haupo, hawajaupata kwa sababu umesoma kwa mara ya kwanza, ndio tunategemea sisi ambao ni wadau wakubwa wa ofisi ya msajili bado hatujapewa, hatuoni kama ni busara, kwa sababu tuna kumbukumbu rejea kwamba mchakato ule ulianza toka wakati ule. Kwa maana hiyo basi tunamuomba msajili wa vyama vya siasa afanye haraka iwezekanavyo, kwa kuwa huo mswada umesomwa bungeni na sasa imekuwa ni document ya umma, sio siri au sio nini. Atupe wadau mswada huo, tuupitie kifungu kwa kifungu. Tukisha upitia kifungu kwa kifungu, tutachambua kama yapo yale ambayo tuliyatolea maoni tutaunga mkono, na kama yapo yaliyoongezeka pia tutamshauri msajili, tutaishauri na kamati kwamba yale ambayo hatukuyatolea maoni yaondolewe, ima tupewe ufafanuzi. Baada ya kusema haya kama utangulizi, sasa muombe kwenda ofisi ya msajili wa vyama vya siasa katika kuondoa haya maneno maneno ambayo yapo mitaani, yapo kwenye mitandao. Hii kaniambia, kaniambia. Tunamuomba msajili wa vyama vya siasa afanye haraka iwezekanavyo mswada ule uwe mikononi mwa wadau. Atupe huo mswada tuupitie, tuone yale ambayo wenzetu wameandika kwenye mitandao kama kweli yamo, na kama yamo tutakaa tutachukua maamuzi ni namna gani tufanye. Kama alivyosema Mzee Lyatonga, hatutakubali kuwa na sheria ambayo inatukandamiza. Tunataka sheria ambayo itakuwa fair kwa afya ya demokrasia ya vyama vyote bila kuzingatia vyama vikubwa na vyama vidogo. Sababu hata vyama vikubwa vinaweza kuja kwa vyama vidogo na vyama vidogo vikawa vyama vikubwa. Lakini pia tutoe rai Kwa wanasiasa wenzetu, wanaharakati wenzetu, wajaribu kuwa na subira pale ambapo yanapotokea masuala mazito na makubwa kwa taifa kama haya ya kisheria, sheria ambayo inaamua hatima ya afya ya demokrasia nchini, kuanza kuelezea jambo ambalo na wao hawana uhakika nalo, jambo ambalo na yeye kaambiwa alafu naye anasema. Waache, kwa sababu wanawapotosha wananchi. Turudi kwenye vikao vyetu. Wanasiasa twende kwenye baraza la siasa tukazungumzie huko, hoja zote tuzipeleke huko, rasimu itakapokuja, au wanaharakati na au wanaoandika kwenye mitandao mambo ambayo yasiyostahili, ambayo sio ya kweli. Tunasoma mengine sio ya kweli, wengine angalau labda tulipiga piga chabo tumeona huo mswada, mengi sio ya kweli. Kwa hiyo wajaribu kuwa na busara kidogo kwa mambo mazito kama haya ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya nchi yetu. Jambo la mwisho, tunatoa wito kwa Watanzania, wadau wa siasa na nyinyi waandishi wa habari, mtusaidie kuielimisha jamii. Yanapotokea masuala mazito kama haya yanayohusu mustakabali wa taifa, na mnapokuja kuongea na sisi, basi at least muwe mnatuuliza kama alivyosema ndugu yangu Rai kwamba unapopinga unachokizungumza hiki, kile kingine kinasemaje? Unaposema sheria hii ya sasa ni mbaya, lakini utuambie kwamba uzuri wa sheria ile ya zamani, uzuri wake uko wapi? Sasa hapa tunakuja tunaharibu. Mwenzangu amegusia hapa kwa kusamari, anasema kwenye hiyo sheria mpya, sheria ya zamani inasema chama kitakachokiuka masharti ya usajili, msajili atakifuta. Ni sheria ngumu sana, sababu adhabu ni moja tu, ni kufuta. Sasa na vyama vinaongozwa na binadamu, na binadamu sio wakamilifu, wanaweza wakati fulani wakafanya makosa mengine ya kibinadamu. Lakini tunaambiwa kwamba hiyo sheria mpya inasema msajili ataonya au chama kukipiga faini, kwa hiyo adhabu ya kukifuta itakuwa ni ya mwisho. Sisi hatuoni kama ni kitu kibaya kuliko ilivyo sasa. Kwa hiyo tunalinganisha, anazungumza iliyopo, lakini pia anazungumzia hiyo nyingine. Kwa hiyo Watanzania watambue kwamba mchakato huu bado haujafika ukomo kama ambavyo inavyozungumzwa. Sheria mpya yaja yatungwa. Hapana, mchakato huu unarudi kwa sisi wadau. Sisi wadau tutatoa maoni yetu tena. Maoni yale yatakapokwenda tena huko bungeni ndio inakwenda kuwa sheria. Lakini kwa sasa hivi watu wawe watulivu, wawe wafuatiliaji, sio wasikilizaji, wawe wasomaji na sio watu wa kuambiwa kama ilivyo sasa. Asanteni sana waandishi wa habari. Na
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na Kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa, nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasapoti na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa, fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana, yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa sapoti ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasapoti na kuwasaidia. Ninachoomba wadau, tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili, ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.